Is management kwa miaka yote minne ilikuwa haioni.
Yes, habari ya wewe ndugu yangu kupitia story muhimu. Hakika leo nina story ya umuhimu zaidi ambayo inamhusu mwanadada Diva the Bawse, mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi ambacho kinaruka Wasafi FM, lakini pia kwenye Wasafi TV. Bwana Diva the Bawse amekuja na habari ya kushtusha kidogo, ambayo habari hii ni kama anatikisa njiti za kiberiti katika ofisi hizo za Wasafi kwa sababu ameposti waraka wakana kwamba anaacha kazi. Lakini baada ya posti hiyo pia imejieleza vitu vingi sana, lakini Diva the Bawse ameenda katika ofisi ya masuala ya hati miliki na kwenda huko akazungumza na baadhi ya waandishi wa habari ambao wamefika katika eneo hili na kuzungumza yale ambayo anahisi yeye alikuwa anapitia Wasafi, kitu ambacho kwake haikuwa ni afya kama mfanyakazi wa shirika hilo. Diva the Bawse amesema kwamba mara kadhaa ameonekana kwa miaka 4 ambayo amefanya kazi katika ofisi hiyo ya Wasafi, kuna vitu havikuwa vinaenda sawa kwa upande wake. Tena ofisi hiyo hiyo ilikuwa ikitumika kumbul, yani kumsema vibaya. Kwa mantiki hiyo Diva the Bawse alikuwa hapendezwi ama alikuwa hafanyi kazi kwa amani, ila alikuwa hana namna, kwa sababu ndio sehemu ambayo ilikuwa inamhusu kiajira, basi atekeleze wajibu wake.
Kwa sasa ni mwandishi wa habari huru. Yes, nimeshatoka Wasafi Media, nime make it very clear to
Kwa maneno kadhaa ambayo amezungumza Diva the Bawse, ni tafsiri tosha ya kwamba kweli alikuwa anaonekana hayuko sawa na baadhi ya watangazaji wenzake, kwa sababu sakasaka hili limeanza pia mara baada ya kufanya interview na Bushoke. Interview ile ilienda kidogo kimbelembele, kinyume nyume, kikatikati, kijuujuu, kichini chini, yani kuna namna haikueleweka,
Unavyofahamu, mwajiri au taasisi unaofanyia kazi inatakiwa kumprotect mtu wao, sio kuacha mtu wao tena na taasisi hiyo hiyo baadhi ya watu. Sio maana sisemi ni mabosi, ni hao wanaopeleka hizo content, wanapeleka content za kunichafua. So the question is, management kwa miaka yote minne ilikuwa haioni. Msiniambie nyinyi mlikuwa hamuoni vitu vya ajabu vinapostiwa kuhusu mimi Wasafi. Mtu hapa aniambie hajawahi kuona, wote hapa.
kwa sababu Diva the Bawse alikuwa anamhisi ama alikuwa anamuona Bushoke kama alikuwa yupo comfortable kwenye masuala ya kumjibu, kwa sababu kuna baadhi ya maswali kama alikuwa anamjibu short fulani hivi. Lakini vile vitu navyo waliviposti Wasafi Media, na kwa upande wa baadhi walivyoviposti Diva the Bawse amechukulia kama ofisi hiyo hiyo inatumika kwenye masuala ya kumchafua. Haikuishia hapo, pia siku nyingine iliyofuata Bushoke aliweza kufanya interview katika kipindi cha The Switch, ambapo katika kipindi hicho kinaruka hapo hapo katika ofisi za Wasafi. Ikumbukwe kwamba usiku wake interview ilienda wrong, lakini mchana wake interview ikaenda vyema sana. Kwa hiyo kuna namna kama Diva anahisi mbona kama ofisi yangu wenyewe, lakini wanajaribu kunionyesha kwamba mimi ufanyaji wangu kazi kidogo kama hawako sambamba na mimi, wananitenga fulani hivi, hawanipendi. Japokuwa kuna story ambazo Karima Story alishawahi kuposti kwamba Diva the Bawse hayuko sawa na wafanyakazi wenzake karibia wote, lakini Diva amesema no, mimi wengine wengi mbona niko nao sawa, kwa sababu imefika hatua mimi watu wa Wasafi nawasaidia kuwapa fedha ambazo zinafika hadi 200,000. Kuna mtu nampaga 50,000 kuendesha masuala ya vipindi. Kwa mantiki hiyo kuna watu ambao niko nao sawa tu, lakini kuna namna kama wengine kama hawako sawa na yeye, kiasi kwamba kama anamuonea wivu fulani hivi. Nini maoni yako kupitia story muhimu? Hebu tuambie, unahisi Diva the Bawse anaonewa katika shirika lile ama Diva the Bawse yeye mwenyewe ndiyo amejiwekea hiyo dhana kwamba labda wafanyakazi wenzake hawampendi na vitu kama hivyo, kwa sababu ametolea mifano pia kina Mwijaku anamwambia wewe, mbona kama ofisi yako haikupendi kwa sababu shirika mnatoka mna umoja. Kina Baraka Mpenja nao anamwambia Diva, vipi hapo Wasafi, mbona kama unaendeshwa kama mtoto wa kambo vile, sio mtoto halali katika familia hiyo. Kwa maana tunaona michongo kama inaenda sivyo ndivyo kwa upande wako, tofauti na wafanyakazi wengine wa Wasafi. Mnaitwa Mr Story, keep on subscribe, like na kucomment, lakini pia usisahau kushare story hii kwa sababu the way una share the way zinawafikia watu wengi sana hizi story, si ndio? Sasa.